Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamshukuru, tunamtegemea kwa kila kitu na kwake tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote miongoni mwa waja aliyokiuka kunako sheria za Mola kisha Mola akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yote awezaye kumuongoza. Imani ya kila Muislamu, hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, twakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na halize na swahaba zake kiramu watakasifu, na wote miongoni mwa waja wako na wajua wewe wenye nia nzuri ya kufata mafunzo sahihi ya dini hii ya Uislamu sawa na njia na mwenendo aliotuachia mtume. Mungu tujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja ajitahidi autafute ucha Mungu kwa hali zote. Ukiupata ucha Mungu utakuya ngao. Kila ukipatwa na mtihani zito likikuswibu ukahitaji msaada wa Allah, Mungu atakuwa mwepesi kukuitika. Ukiupata ucha Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala atalainisha nafsi yako, utakuwa mwepesi kuchangia katika njia zile ambazo anaridhia yeye. Ukiupata ucha Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala atapanua kifua chako, utakuwa mwepesi kuelewa kila neema aliyokuneemesha, hata kama itakuwa ni chache, utamshukuru kwayo na utatambua kwamba yeye ndio amekupa nayo, na ukimshukuru faida inarejea kwako, neema itadumu na bila shaka Mungu atazidisha. Amri yake Allah anatuhimiza akituamrisha, enyi Waislamu, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, na kamwe isitokei mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu. Mungu tunakuomba tujalie pindi wamoja miongoni mwetu watafikia mwisho wa uhai wao, wape taufiki wafishe ili hali ni Waislamu. Allahumma amin. Inshallah tuendelee na darasa letu pale tulipokuwa tumefikia kwenye kipengele cha 13. Naam.
Naam, bismillah wa ala barakatillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara fi masiratihi au nahja fi manhajihi au salaka fi masalikihi alkarimati ila qiyami saa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna, Allahumma la tu'adhibna bima fa'ala juhala'u minna, bikaramika wa biihsanika ya akramal akramina wa ya arhamar rahimin.
Allahumma amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin. Amin.
Qala al-musannif rahimahullahu rahmatan wasi'a.
Naam.
Wallahu yujazi,
Okay.
wallahu yujazi,
Naam.
wallahu yujazika ala shukrika linni'ami bi an yazidaka min at-ta'at
Naam. Fayu'inuk
fayu'inuka 'alayha wa yuyassiruha laka wa yuhibbuha ila qalbika
wa yuhabbibuha.
wa yuhibbuha ila qalbika fatajidu al-unsi.
Naam. Naam. Aid al-jumla. Aid al-jumla.
Wallahu yujazika ala shukrika linni'ami bi an yazidaka min at-ta'at.
Naam, hasbuk. Naam, tulikuwa tumefikia kwenye kipengele cha 13 katika faida ya mtu kufanya unayoyafanya katika maisha yako yote. Na hili ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Jifunze kila unachokitenda chochote, Kiwe katika ibada, kiwe katika ada, kama binadamu kitende kwa lengo la kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye, usitendi kwa kutafuta kumridhisha yeyote katika binadamu, hata akiwa mkeo, hata akiwa mwanao, hata akiwa ndugu yako, hata akiwa kiongozi wako. Lengo lako la kwanza iwe ni kutafuta kumridhisha Allah, wengine waliobaki wafate nyuma. Akikuridhia Mungu peke yake, hata kama viumbe wengine hawatakuridhia, utakuwa haujapoteza chochote. Tafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyosema Sheikh, wallahu yujazika ala shukrik linni'ami, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa unapokuwa unamshukuru kunako neema zake kwako. Ndugu zangu Waislamu, tulishayazungumza na tunakumbushana neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu ni nyingi sana, na tukakaa chini kwa malengo ya kuhesabu moja, mbili, nyingine mpaka tufike mwisho, hatutaweza kuzitambua zote. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ukikaa unataka kuhesabia neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako, kwetu viumbe, hamwezi kuzijua idadi. Lakini bifakdiha, unapokuwa umepoteza moja katika neema, ndio unajua thamani yake. Huwezi kujua kama jicho au kuona ni thamani, ni neema, isipokuwa pale ambapo utakuwa na udhaifu katika kuona au utakapoumwa macho. Huwezi kujua kama miguu, kuwa na miguu mizima unatembea unapiga tambo ni neema, isipokuwa pale utateuka au utavunjika au utakatwa na mguu. Mwenyezi Mungu atulindie afya zetu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ukimshukuru kunako neema yake, Allah atakulipa mengi mazuri. Ameahidi Mwenyezi Mungu anasema, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitafanya nini? Nitazidisha. Maumbile ya kila mwanadamu huwa apendi apungukiwe na kile ambacho anacho, na ndiyo maana Mungu akikupa nyumba moja huwa unatamani upate na nyumba ya pili, na akikupa gari moja unataka lingine, na akikupa 100 unataka jingine, mpaka gisi utaingia kaburini. Hakuna hata mmoja ambaye atarizika na kutosheka na vya duniani. Hasha lillah, hakuna hata mmoja. Maumbile tumeumbwa, kila mtu anataka nyongeza, na ndio maana utakuta hata tajiri bilionia ambaye ana pesa na uwezo kwamba anajua huyu mpaka gisi nitakufa, hii pesa ipo, lakini utamkuta bado anafanya kazi ya kuzidi kufanya nini? Kuzizalisha. Kwa sababu ndio maumbile tumeumbwa hivyo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akimshukuru, ndio maana Mungu anasema mkinishukuru nitazidisha. Na ndio maana katika dua wametufunza wanazuoni waliotangulia, wanasema mnapoomba dua mwe mkiomba, wanasema Mwenyezi Mungu tunakuomba tuzidishie na wala usipunguzi. Sawa jamani, Mungu tuzidishie na wala usifanye nini? Usipunguzi. Na katika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema zake alizokuneemesha, kuna njia tatu za kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya kwanza, ashukru bil lisan, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutumia ulimi wako. Unasema alhamdulillah, namshukuru Mola wangu. Ulimi ukubali. Hata mwenzako anapokuona, kaka, naona mambo mazuri siku hizi, naona vitu vinajipa, na wewe nafsi yako inakiri kama kweli ni mazuri, sema alhamdulillah. Ulimi ukubali. Usiwi kama wale wengine, mwenzako anakwambia naona mambo mazuri, na wewe unajua ni mazuri, alafu unalia, unasema hapana bwana, nyumba usioishi yeko. Ha, inakuwaje? Hauwezi kujua. Hapana, Mungu amesema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Kunako neema yake Allah ihadisie. Hajasema fatakallam, hajasema kaongelee, ihadithie. Nini maana kuihadithia? Itumie kwenye njia nzuri ya kumshukuru Mungu, ipelekee viumbe wengine waone kama wewe umeneemeka. Iko hadithi anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu an yura athara ni'matahu ala abdihi idha an'amahu. Hakika Mwenyezi Mungu anafurahi na anapenda ionekane athari ya neema zake kwa mja.
Mungu akikuneemesha, Mungu anapenda athari ya ile neema wenzako waione pindi ambapo amekuneemesha. Sio amekupa alafu unasema nitavaa eboebo. Sio amekupa alafu unasema nitatembea na miguu, bali unasema kile Kiswahili kingine naipa nyongo. Sio kweli. Sio kweli jamani. Tulichokatazwa ni israf. Kulu washrabu wala tusrifu. Aya ziko nyingi. Na katika hadithi amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sunani Nasai, kulu washrabu walbasu ma lam yukhallituhu makhilatan wala israf. Kuleni na mnywe na mvae, lakini mjilinde, msivai vikubwa vya kuvuka macho ya miguu kwa wanamume, wala msivai vya ubadhirifu. Usendi kununua nguo ya 200,000 na wewe una mshahara 50,000. Utaiba, utadanganya, utakopa. Lakini nenda sawa na nini? Na uwezo aliokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo njia ya kwanza kumshukuru Mungu ni ashukuru bil lisan. Kumshukuru Mola wako kutumia nini? Ulimi. Kwa lugha yoyote unayoijua. Ndashimi imana, urakoze imana, alhamdulillah, inakubali. Ya pili, ashukru bil qalbi. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutumia nini? Nafsi yako. Kuna watu ambao wameneemeka ima afya, mfano vijana wetu amekula chuma, alhamdulillah, mkono umekubali, kifua kiko sawa. Alafu yeye ukimwambia naona siku hizi mwili umekaa sawa, Fasi ya kukubali kwenye nafsi yake kwamba hii ni neema ya Allah, yeye anakuambia hapa sio mchezo Sheikh, hapa sio mchezo. Yaani kama vile amekuja kwa sababu yake yeye. La, lakini nafsi ikiri kwamba kama niko hivi kataka nani? Allah. Jua alishasema wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Hamtoyafikia na kuyataka mnayoyataka mpaka atake nani? Allah. Umekula ndiyo malengo, unataka uvimbe, lakini hautovimba mpaka atake nani? Kumbe kama umevimba kataka Mungu. Nafsi yako ifanye nini? Ikubali. Na la tatu ambalo ni la mwisho, ashukru bil jawarih. Mshukuru Mola wako kwa kutumia sasa kiwiliwili chako. Amekupa afya, muabudu. Sawa eh? Kuna zege na chango msikitini, katumia hapa. Sio afya ukapige kabal, unakuwa unakufuru neema. Mtumia mwili wako katika yale yanamridhisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu atakulipa kama alivyosema Sheikh, wallahu yujazika ala shukrika lini'am bi an yazidak. Mwenyezi Mungu atakuzidishia, na katika kuzidisha sio tu hiyo neema, lakini atazidisha kila unapokuwa unamtii, yaani unapokuwa unaitumia katika njia ambazo yeye karuhusu na ambazo yeye anaridhia. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hayo. Matokeo yanakuwa aje? Fayuinuk.
فيعينك عليها وييسرها لك.
Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ile kukulipa, katika ile kuongeza, katika ile kuzidisha, fayuinuka alaiha, Mwenyezi Mungu anafika na kusaidia katika kutekeleza. Mfano, labda katika kutafuta maisha una mipango, si ndio hivyo jamani? Wewe unafanya sababu na huku unamuomba dua Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mola wangu wewe peke yako ndio nakuabudu na wewe peke yako ndio nakutegemea. Ya Rabbi, si wewe ndio ulisema tukuombe utatupa, tupe, niwekee baraka katika hii kazi yangu, nijalie kazi yangu iendeke vizuri. Mola wangu nakuomba niridhie kazi yangu, nilinde na vijicho, nilinde na wabaya katika watu, katika viumbe, katika majini, katika binadamu, minal jinnati wan nas. Allah Subhanahu wa Ta'ala fayuinuk, Mungu atakusaidia na atakulinda. Na Allah akishakusaidia, matokeo wayuyasiru halak, kisha atakuwekea iko nini? Wepesi. Ndio wale utakutana kila anachofanya ye mwenyewe anakili, anaona kinakwenda. Kwa nini? Kataka nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akitaka, Sheikh, biashara unaweza kuiweka popote pale umeiweka, itakwenda tu. Na kama hakutaka, hata ukaiweka kwenye kona ambalo kila mtu anakuambia hapa fresh, haiwezi kwenda. Hamjaona watu wananunua gari? Nadhani kaka zangu waliotunza mabasi wanaelewa wengi. Mtu ananunua gari analitia barabarani, inabeba abiria, lakini kila likitumika siku tatu nne, wiki limeharibika. Likitumika siku tatu nne, limeharibika. Kila likiingiza linazila, mpaka mwenye anaamua kuona acha ili nifanye nini, nilisukume, analiuza. Alafu yule anakuja kulinunua kwake, analitia barabarani, linadumu wala alileti matatizo. Hamjayaona hayo? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa na kumfungulia amtakaye. Ndio maana tuzifanye sababu, lakini tusitegemei sababu.
Tutegemee musabbibul asbab, yule anayemiliki nini? Sababu, ambaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi katika binadamu tunategemea kwa kuwa iko chini, tunashindwa kumtegemea yeye anayemiliki sababu, Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Wayuhabbibaha ila qalbik, na kawaida Mwenyezi Mungu akishakuwekea wepesi atajalia na nafsi yako itakipenda hicho, itakipenda. Na kitu kishakipenda kaka, utadumu nacho, na kama hujakitekeleza utahisi kama kuna kitu hakiko sawa. Na ndio maana Waislamu wengi alhamdulillah, wala hatujitakasi, lakini Waislamu wengi tulivyokuwa, tunapokuwa tumemaliza sala la Isha, huwa mnajisikiaga aje kwenye nafsi zenu? Kila mtu unasikia kama alhamdulillah ya leo imeisha, kwa sababu kabla haujatimiza tano unahisi tu kwamba kuna majukumu bado yananihitaji niyatekeleze. Ukiona nafsi yako iko, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, bado una sehemu ya imani. Maana kuna wengine asali asisali kwake anaona tu ni kama, na wakati mwingine akikuona unasali sali huko kijana akwambia wewe unakuwa mchawi, wewe mwangaji wewe, mbona unaabudu sana? Kwani hujasikia mashehe wanasema tutaingia peponi kwa huruma wa nani? Nani alikwambia kama ni sala? Yaani huyo yeye haelewi anachosema. Lakini ukiona kwa imani yako ukishamaliza kusema alhamdulillah ya leo. Na kama haujasali sala fulani labda lila asiri imekupita mpaka inakuwa 11 hujasali, nafsi unasikiagaje? Kama kuna si ndio hivyo eh? Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu anaiweka kwenye nafsi, nafsi yuhabib, inapenda. Matokeo fatajidul uns, unapokuwa unatekeleza unahisi faraja fulani, na hasa ukitekeleza ukapatia, kama wanavyokuaga Waislamu siku 3 mpaka 5 mpaka 7 na ikizidi sana 9 za mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma ballighna shahra Ramadhan, Allahumma ballighna shahra Ramadhan. Mola wetu tujalie tuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila Muislamu wa hizo siku anakuwa kama swahaba. Na mama zetu nyumbani hataki kuchelewa iftari. Yaani mnashukaga msikitini kila kitu kiko mezani, na maji ya kunawa yako mezani. Imani ya kila mtu iko juu. Ngoja ifike tarehe 15 mpaka 17. Unaotafuta Waislamu msikiti ulikuwa umejaa, unawakosa. Halafu desturi ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku zinamiminika ayaman maadudat, na ndiyo gisi Waislamu wanakwenda wanafanya nini? Wanapotea misikitini mpaka wanabakia ile idadi aliyoandika Mungu itadiriki Lailatul Qadr. Ndio wanajikuta wamebaki wale walioandikwa kwenye kitabu cha Allah ili waidiriki Lailatul Qadr, ima kwa kusali sala ya magharibi au kwa kusali sala ya Isha msikitini jamaatan, au kwa kusali sala ya tarawih, au kwa kusali sala ya qiyamul layl. Lakini wengi walioanza hawamo. Hata akipiga sala kwamba Sheikh, hii siku tumbo linanikoroga sana, nakomolea, ndo lugha zao, nakomoleaga nyumbani, haumo. Ndio maana muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala udiriki Ramadhani na akuorozeshe yeye Mwenyezi Mungu uwe miongoni mwa wale wataipata Lailatul Qadr. Kwa hiyo unapokuwa umetekeleza fatajidul uns, utapata nini? Faraja wal mut'a, na vile vile utapata furaha. Unapokuwa unatekeleza kitu unachokipenda huwa unasikia raha, tofauti ya kutekeleza kitu ambacho haukipendi kwa kuwa umelazimika, unatekelezaga lakini unasikia karaha pindi unapokuwa umetekeleza. Naam.
ويسهل عليك أمر الاحتساب وغيره.
Matokeo Mwenyezi Mungu anakuwekea wepesi, unajikuta kila unachokifanya unakifanya kwa nia na madhumuni ya kutafuta nini? Thawabu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
وقد قال الحسين رضي الله عنه
Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema nini?
في قوله تعالى بعد الاستعاذة والبسملة: لئن شكرتم لأزيدنكم.
Naam. Naam. Naam, aya. Hussein ambaye alimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alimsikia baba yake Ali, anaifasiri pia hii aya. Mungu anasema la in shakartum, ikiwa kama mtanishukuru nitakuzidishieni. Ndio huwa tunaielewa sote. Qal, shukurani inayokusudiwa hapa ai min taati, tafsiri yake ikiwa kama mtanishukuru, yani kumshukuru Mungu wakati nimekuneemesha, shukurani ninayokusudia ni wewe unitii. Nini maana ya kunitii? Uitekeleze katika yale ninayo yaridhia, ndio unakuwa umemshukuru. Na ndio palitoka lile neno kufru ni'am, kukufuru nini? Neema. Kuna mtu Mungu anamneemesha, alafu matokeo anakufuru. Na hiyo ni moja miongoni mwa sababu mbili kubwa zinazowafanya au zitakazowafanya wanawake wawe wengi, idadi kubwa motoni zaidi ya wanamume. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipotoka Isra wal Miraj, maana tuko katika mwezi wa Rajab, na Isra wal Miraj, safari ya mtume ya usiku na kupanda mbinguni kuleta sala, ilifanyika ndani ya mwezi huu wa Rajab. Alipotoka kule akaja mtume, kwa kuwa alionyeshwa mengi. Alipofika Madina na wakusanya kina mama msikitini kwenye mawaidha, anawaambia hadithi maarufu, anasema ya maashara nisa, enyi kundi la kina mama, enyi kundi la wanawake. Mtume anatoa amri, anasema tasaddaqna, zidisheni sana kutoa sadaka. Alhamdulillah, utasema kina mama wa Burundi walisikia hii kauli maana ni wepesi wa kutoa sadaka kuliko wanamume. Tasaddaqna, toeni sana nini? Sadaka. Moja hilo. Akamwambia la pili, wa akthirna alistighfar, na mzidishe sana kuomba msamaha kwa Allah, kufanya maghfira. Fa inni raaitukunna akthara ahli nnar, hakika mimi kwenye safari yangu hiyo mbinguni nimekuoneni nyinyi ndio idadi kubwa wapi? Motoni. Nyinyi ndio motoni. Akasimama mama umoja akamwambia, ya Rasulullah, ma sababu dhalik, kwa nini sisi ndo tuwe wengi motoni kuliko wanamume? Mtume wetu Muhammad sallam akazieleza sababu mbili. Ya kwanza akasema tukthirna laana, ya pili akasema watakfurna alashir ay azauj. Mtume akasema sababu mbili zimekufanyeni mjae motoni. Ya kwanza tukthirna laana, nyinyi kina mama mko wepesi wa kulani. Wanawake wanalani sana zaidi ya wanamume. Yaani mwanamke kumlani hata mtoto wake ni jambo la kawaida. Mimi nimekuwa niko mdogo mdogo nasikia kuna lugha inaongelewa sana na wanawake, kina mama, washangazi na wengine. Nadhani wazee mnakumbuka. Hata akimuona mtu anapita au mtoto wake amuuliza, anasema we lanakumu we. Yaani ni kwa jumla eh? Lanakumu, hicho Kiarabu wanakijua wanawake wengi. Lanakumu, sijui adu Allah, hizi lugha wanawake ziko sana. Kwa hiyo ukimuuzi tu huyu kalaaniwa huyu, laana ya Mungu ikushukie. Na ndio maana kwenye hadithi nyingine Mtume akawakataza wazazi akasema, la tal'anu auladakum, msiwe na tabia kuwalani watoto zenu. Fatuwafiku waktu ijabati daa, unaweza kumlani mwanao ikawa ni wakati ule majibu yanapokelewa kwa Allah, yanatolewa, unaomba alafu na tiki, Mungu anatia tiki, mtoto wako anakuwa kirobezo. Kesho unakuja kusema kwamba karogwa, kumbe ni maneno ulisema mwenyewe. Kwa hiyo Mtume anawaambia wanawake, sababu ya kuwafanya mjae motoni, tukthirna laana, mnalani sana. Kisha ya pili, na ndio mahalu shahid, akasema watakfurna alashir, alafu nyie wanawake mnapenda sana kukufuru waume zenu. Unalisikia hili neno? Wanawake wanapenda kuwakufuru sana wanani? Aje. Kwanza kabla hatujalifasiri hili neno, maana lilifasiri Mtume, nilitaka niwaambie vijana, maana wazee na imani wanajua. Vijana muelewe kwamba binti yoyote ambaye amesha baligh, awe anasoma au hasomi, lakini amesha baligh, anayejitambua, ukimuona naomba dua yoyote ile, sawa amemaliza kusali au kusali, akiomba dua, la kwanza analoomba binti, mnalijua anaomba nini? Anaomba mume, anaomba mume. Haya mengine ya Rabbana atina fi dunya hasana ya pepo anakujaga baadaye, lakini anaombaga mume. Mungu na mimi unipe mme, alafu anataja sifa zake, yeye anajua, wa mali, wa majuu, wa Ulaya, mcha Mungu, lakini mume. Mna wadada zenu kwa waulizeni watawaambia, maana tunawasomesha, tunayajua tofauti ya vidume. Nyewe mnaombaga mke kwa kuwa mnaamini tu mtaoa. Unaona akili zao. Naam. Kwa hiyo mwanamke kama hajaolewa anaombaga mume sana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mwanamke kuolewa sio ile lugha ya barabarani kwamba ni bahati, hapana. Lakini mwanamke kumpata mume, mume kwa mwanamke ni neema. Mume kwa mwanamke ni nini? Ni neema. Kwa sababu anapokuwa yuko na mume, mwanamke huwa heshima inapanda, anastirika, anaheshimika. Mwanamke akiwa tajiri, amiliki anachomiliki, kama hana mume ni bure. Kwa heshima ya mwanamke ni mume, hata kama atakuwa kabwela, Kwa hiyo uwepo wa mume kwa mke ni neema kwa mke. Kwa hiyo Mtume anasema takfurna al-ashir, mnawakufuru waume zenu. Aje akafasiri Mtume, na huyu ni ukweli. Akasema lau ahsanta ila ihdakun, laiti mwanamume akimtendea wema mwanamke huyu, hata ikiwa ni mke wako, unampa kila anachohitaji, kila anachohitaji. Mume wangu na mimi nataka gari, nibadilishie gari, nataka nyumba hii, kwenye nyumba niandike mimi, nataka mpe kila anachohitaji, atafurahi, atarizika. Siku utamuuzi sawasawa akachukia, huwa anasemaje? Sijaonaga neema kwako, hamna kheri, ndo mlivyo. Takfurna la, yani vile vyote na ndo alivyo. Na anasema Mtume wetu Muhammad maana wanawake wote ni wamoja. Anasema nilikuwa namjua hata mke wangu. Mtume ndo anasema, mama yetu Aisha radhiallahu anha, nilikuwa namjua akifurahi nikiongea naye namjua ameridhika, na akiwa na hasira nilikuwa namjua. Wanamuuliza maswahaba, Mtume alikuwa anamjua aje? Anasema alikuwa mama yenu Aisha, kama imetokea ndio hivyo tena nimemuuzi, ameuzika. Alikuwa na tabia akiapa kiapo, anaapa akisema wa Rabbi Ibrahim, na hapa kwa Mola wa Ibrahim. Hamtaji, yani hata kumtaja hata mtume mkinywa, kwa Mola Ibrahim kule mbali. Lakini nikimridhisha akifurahi, wa Rabbi Muhammad. Kwa hiyo hata kama ni swahabia na yeye alikuwa anamgusa. Ni binadamu, ni mwanamke vile vile. Na ndio maana dini ikatuambia tuwasamee kwa siku mara ngapi? Mimi nadhani hakuna mwanamke anakosea mara 70 kwa siku. Lakini ni mubalagha kuonyesha kwamba hata wakifanya makosa mengi aje, tujifunze kufanya nini? Kuwasamee, kwa sababu ni viumbe dhaifu. Kwa hiyo huwa wanakufuru neema. Kwa hiyo hapa Mungu aliposema la azidannakum, yani min taati, pale ambapo mtakapokuwa mnanishukuru kwa kufanya nini? Kwa kunitii na kutekeleza yale ambayo ni kuamrisheni. Naam.
إن الذي يحتسب الأجر من الله في أعماله
Naam, 14, faida ya 14, inna alladhi yahtasibu al-ajra min Allah fi a'malihi, yoyote ambaye atakayetenda anayoyatenda, lakini malengo yake ni kutafuta radhi zake Allah, ni kutafuta ujira kwa Mwenyezi Mungu, ni kutafuta thawabu kwa Mwenyezi Mungu, matokeo yanakuwa nini?
لا يتأذى ولا يتأثر من عدم شكر الناس لجهوده الطيبة معه،
Naam, ikiwa na huu ndio ukweli, unapokuwa unatekeleza unachotekeleza, hata ukimsaidia mtu, hata ukimlea mtoto wa ndugu yako wani kwako, sawa eh? Hata ukamsaidia tu yoyote, ima kumfunza kazi, ima kumtafutia kazi, ima kumpa mtaji, ukayafanya hayo, nia yako wewe ni kutafuta radhi zake Mungu na thawabu, sio kutafuta huyu baadaye aje akusaidie, au sio kutafuta huyu baadaye akushukuru. Wewe unayafanya kutafuta radhi zake. Anasema Sheikh, la yataatha, hautoudhika hata kama akikulipa mateke, kwa sababu ulipomsaidia malengo yako hukuwa unategemea aje akusaidie. Lakini kinyume chake, kama utamsaidia na kumuandaa kwa malengo aje afanye nini, akusaidie we pansio yako, alafu matokeo yakaenda kinyume, unaweza kuugua hata na AVC. Ndio maana tujifunze sana, unapokuwa unawalea hata wanao walee, kwa sababu ni wajibu, dini imekupa kwamba utaulizwa kwa Mwenyezi Mungu kwa watoto kwako ni neema, na kila neema mtu utaulizwa kwayo, lakini usiwasomeshi na kuwalea kwa mategemeo kwamba baadaye waje wafanye nini? Zile mithali za nyumbani zile, urukwa vururakura, futa vile msendi kule, lakini wewe tekeleza yale, kwa sababu unajua Mtume alisema kwamba kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulan raiyati, nyote ni wachungaji. Ile ndo linda lile, kwa sababu utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unapokuwa umelitekeleza unatafuta ujira kwa Allah, la yataadha, hautoudhika, wala yataatha, wala hautoathirika pindi ambapo huyo uliomsaidia kukushukuru, pindi ambapo hakulipa wema, kwa sababu juhudi yako nzuri uliyoitekeleza ilikuwa ni kutafuta nini? Malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama walivyokuwa waja wema wakati ule walikuwa wakiwasaidia wengine, wanasema nini? La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatungoji kwenu malipo wala mtushukuru. Sisi tunayafanya hayo kwa kutaraji malipo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam,
عدم تقديرهم لما يقوم به من أجله.
bila shaka hata kama hivyo unavyokuwa umewasaidia hao wenye unawasaidia, kama hawakuipa thamani, maana wa binadamu ni binadamu, Unaweza kuwasaidia watu ukajitolea, na pengine ikawa wao ndio sababu ya kuharibikiwa. Inawezekana Mungu amekupa labda gao, amekupa labda pato, lakini sio kubwa sana. Kwa huruma wako ukajikuta wewe ndio unalia na wadogo zako na wadada zako na watoto zao, matokeo mpaka nafikia labda pengine na ule uwezo unakwisha. Kesho si ajabu hao hao watu baki wakisema kwamba nyie ndio sababu ya ndugu yenu kufilisika. Si ajabu wao ndio wakajibu, basi ule buhela alikuwa anatupa ndio bulimfanya aishiwe, labda ana yake mengine alikuwa anafanya. Yaani hata yale uliowafanyia wanaweza wakakosa kuwayapa nini thamani. Kama lengo lako lilikuwa ni kutafuta ujira kwa Allah, haiwezi kukuuma. Naam,
Li'annahu la yarju minan nasi jazaan wala shukura,
bila shaka, kwa sababu walikuwa utegemeo wa kushukuru wala wakulipe. Naam, inama,
inma yabtaghi bidhalika wajhi llahi fahuwa hadi'il bali mutma'innun nafs
naam, kwa sababu aliyafanya hayo kwa kutaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivyo atakuwa na amani katika kichwa chake, hatakuwa na fikra, na vile vile nafsi yake itakuwa imetulia. Naam,
hatta wa in qubila ihsanihi bil isaati
bil isaati, hata kama wema aliowatendea wao wakimlipa maovu, yeye hatamwambia kitu, kwa sababu lengo lake ilikuwa ni kutafuta ujira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam,
fama dama an mubtaghahu qad tahaqqaqa fala yadirahu ma warahu bidhalika lianna la matlubu lahu fihi aslan.
ma waraa dhalik. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao jamani. Tuyafanye tunayoyafanya kutafuta radhi zake nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiona umekifanya alafu Mungu akuwekea taufiki, mfano umemlea mtoto wa ndugu yako, malengo yako unataka asome na umemsomesha, amefikia amemaliza, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kile ulichokuwa unakusudia wewe umetekeleza. Umemfunza kazi, imefikia amejua, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ulichokuwa unakitaka umefanya nini? Umefikia. Kama atakumbuka wema akakuombea dua au akakusaidia, alhamdulillah. Na kama akukumbuka sio tatizo, maadama lengo lako wewe ulikuwa unatafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Al-ihtisabu fi turuqi tarku al-maasi wal muharramat.
Naam. Hapa ndio pazito sasa. Lazima tujifunze kutafuta thawabu katika masuala ya kuacha. Nini maana ya kuacha? Kuacha maasi, kuacha makosa na kuacha yaliyoharamishwa. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu wengi wanashindwa kuelewa ibada kama ibada kwa percent kubwa imegawanyika kwenye sehemu mbili: maamrisho na makatazo. Nadhani hicho kinaeleweka. Sehemu kubwa ya ibada ni maamrisho na makatazo. Na haya maamrisho bila shaka yamegawanyika kwenye sehemu. Kuna maamrisho ambayo ni wajibu, ni obligatoire, na kuna yale mengine mustahabati ambayo tunapenda kuita sunna, yapo. Na kuna makatazo ambayo ni muharramat, vilivyoharamishwa, na kuna yale mengine tunataka makruhat, visivyopendeza. Nadhani tunaelewana mpaka hapo. Kwa hiyo kwenye hili nilitaka kila mtu aelewe kwamba kati ya maamrisho na makatazo kipi kina ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Katika kutekeleza amri ya Mungu bila shaka unapata thawabu, na ukiacha yale aliyokataza Mwenyezi Mungu bila shaka unapata nini? Thawabu. Swali linakuja, kati ya kutekeleza alichoamrisha Mungu na kati ya kuacha alichoamrisha Mungu, kipi kina thawabu nyingi? Waislamu wengi huwa wanajidanganya, wanafikiria kwamba kuna kutekeleza ndio kuna thawabu nyingi zaidi ya makatazo, wakati sivyo. Thawabu nyingi ziko katika kuacha. Katika kufanya nini? Kuacha ndio kuna thawabu nyingi zaidi ya kutekeleza. Mtaomba mnielewe vizuri, msiendi kuacha kutekeleza mnayotekeleza aliyoamrisha Allah, kwamba Sheikh alituonyesha thawabu nyingi ziko huko. Tekelezeni mnayotekeleza kwa kuwa ni amri yake Allah, lakini nguvu zaidi ziwekwe katika kuacha. Nimeeleweka eh? Kwa nini? Kwa sababu akili salimu, akili ya binadamu salimu, kuna yale ambayo inaweza kuyatekeleza hata kama sio amri ya Allah, kwa kuwa inaelewa kwamba kuna maslahi yake, kwa kuwa inaelewa kwamba hapa kuna maslahi yangu hapa, inatekeleza tu. Lakini katika kuacha, sio kila nafsi huwa inaacha, sio kila nafsi huwa inaacha. Hamjasikia kuna watu wanatafuta mpunga, wanatafuta pesa zaidi, mpaka mtu anachukua unga, vijana wanaita unga, Anakubali kuimeza ndani ya tumbo lake ili alivushe, na anaelewa vyema kwamba kama likitatuka mle ndani ya tumbo ni anakufa, sio anayafanya. Kumbe kuacha ni babi aula. Tujifunze kuacha. Na hoja ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema kana nasu ummatan wahid. Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia alimuumba Adam alayhi salatu wassalam mpaka alipokuja kumtuma Nuh alayhi salatu wassalam, hapa hii interval hapa katikati palipita miaka 1000 ashara kurun, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema kana baina Adam wa Nuh ashara kurun kulluhum ala tauhid thumma hadatha ash-shirk fi zamani Nuh fabaatha Allahu Nuhan nabiyan. Ibn Abbas anasema kati ya Adam na Nuh ambaye ndio nabii wa kwanza, mtume wa kwanza, hapa palipita karne 10. Karne moja ni miaka 100, mara 10 ni miaka 1000. Anasema Ibn Abbas kulluhum ala tauhid, hapa hapakuwa mshirikina hata huyu, wote walikuwa wanamwabudu Mungu huyu, hakuna bida, hakuna shirki hapa. Fahadatha shirki fi zamani Nuh, kisha hapa kwenye zama za Nuh hapa ndo ushirikina ukaanza. Fabaatha Allahu Nuhan, kisha Mwenyezi Mungu ndio akamchagua Nuh akamtuma kuja kuwa nani? Nabii, ili afanye nini? Awaonye watu wake na warudishe kwenye tauhidi.
توحيد.
Kwa hiyo watu wanapokuwa kwenye tauhidi wako sawa, hapawagi haja kuwatumia mtume. Kwa hiyo tujifunze sana kunako kuacha. Naam.
طاعة تثبت قلبك وتقوي عزيمتك، لأن ترك المعصية مع قدرتك عليها لوجه الله يجعلك تتلذذ وتسعد بتركها، لأنك ترجو أجرا امتثالك لأمر الله ووقوفك عند حدوده، تبتغي بذلك ثوابا تقوى والخوف من الله.
Naam, nini maana yake? Unapokuwa unamtii Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtii inapelekea nafsi yako inathibiti, inakuwa na msimamo, na vile vile unakuwa na nguvu kutekeleza maazimio yako uliyojikubalisha.
قال الله تعالى:
Kwa nini? Lianna tarka almaasiya, kwa sababu kuacha maasi hasa kwa nafsi ambayo iliyozamilia kunako makosa, ma kudratika alaihi, pamoja na kuwa una uwezo wa kuweza kuyatekeleza yale maasi. Mfano, kuacha kunywa pombe na una uwezo wa kuweza kununua pombe, kuacha kuzini na una uwezo wa kuweza kuzini, inahitaji moyo na inahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unapokuwa unaacha, sio kwa kuogopa macho ya watu, sio kwa kulinda pesa yako, lakini unaacha kwa kutafuta radhi zake nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu aliharamisha hivyo. Itapelekea kule kuacha kwako utasikia ladha kwenye nafsi yako, kwa sababu kuacha pia ni ibada, na vile utasikia furaha katika kuacha, kwa kuwa unakuwa unatekeleza amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, na unakuwa umesimamisha sheria yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala iliyoharamisha hivyo. Na yote hayo unayafanya kwa kutaraji kuzipata thawabu na kuupata uchamungu na kumuokopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Matokeo sasa, Mungu anakuahidi akisema ya kwamba wakati wowote utakapoacha na una uwezo wa kutekeleza, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa pepo mbili. Ikra al-aya.
قال الله تعالى: ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yoyote ambaye atakayeokopa kusimama mbele yake siku ya mwisho kwa kuhesabiwa katika yale aliyotekeleza, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa pepo ngapi? Mbili. Naam.
والذي خاف ربه وقيامه عليه فترك ما نهى عنه
Naam, yoyote ambaye atamuokopa Allah, walladhi khafa rabbahu wa qiyama, atakayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na akaogopa kusimama Mwenyezi Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fataraka ma naha, ukaacha yale aliyokataza Mwenyezi Mungu, kwa kuwa unajua nitahesabiwa, nitasimama mbele yake, wa fa'ala ma amara bihi, kisha ukatekeleza yale aliyokuamrisha, lahu min madha, Mwenyezi Mungu atakulipa pepo mbili ambazo ni pepo atakuwa amekuandalia, tena ameziandaa kwa dhahabu.
جنتان من ذهب
Naam.
آنيتهما وحليتهما
Wa huliyatuhuma, aniyatuhuma, na vikombe vyake, vyombo ambavyo utatumia, gilasi, masahani mle ndani. Naam.
Ni katika dhahabu. Wa huliyatuhuma, na mapambo utakayokuwa umevaa, saa na vingine kama hivyo, ni katika pia dhahabu. Wa bunyanuhuma, na majengo yenyewe, kuta zile, sakfu, platform naita nyinyi, na vingine vyote itakuwa pia ni katika dhahabu. Wa mafihima, na vyote ambavyo vitakuwa humo ndani vitakuwa ni katika dhahabu, tena dhahabu ambayo itakuwa imeandaa Allah, sio hizi za kwetu za duniani ambazo ni feki. Anasema Abdullah ibn Abbas fil athar maahu, katika athar, katika yale alipokelewa kwake, anasema laisa fil jannati mimma fi dunya illa al asma.
إلا
Anasema hivi, pepuni venye viko pepuni ukilinganisha na venye viko duniani vinakutania kwenye jina tu, jina. Mfano, ukijaliwa kuingia pepuni ukapewa chungwa kule pepuni, chungwa hili au pera au chenja, wakati utaletewa utaliona chungwa hili ni chungwa, lakini saa utakula ladha yake, Allahu akbar, mbingu na ardhi na ile machungwa ya duniani. Na ndio ile aya katika Suratul Bakara, wa utu biha mutashabiha, watapewa vitu ambavyo vitaonekana vinafanana, ni vile vile ambavyo tulikuwa na hadha alladhi ruziqna min, sio vile vile tulipewa riziki kule kabla tukingaliki wapi duniani, lakini baada ya kula kila mtu hapana, kisi chungwa hili hapana.
متشابه من قبل دنيا.
Yaani mnakutania ni kwenye majina tu, majina tu. Kwa hiyo na hata dhahabu wote utasikia ni dhahabu, sio hii, kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka faalu lima yurid, anafanya anachotaka, bila shaka itakuwa na thamani ya hali ya juu. Naam,
إحدى الجنتين جزءا على ترك المنهيات والأخرى على فعل الطاعات.
ile aya kule Mwenyezi Mungu amesema waliman khafa maqama rabbihi jannatan, yoyote ambaye atakayeogopa kusimama mbele ya Mola wake akahesabiwa atalipwa pepo ngapi?
جنتان.
Mbili. Sheikh anatupa faida, anasema pepo mbili vipi? Ya kwanza ataipata ihda aljannatain, ya kwanza au moja ataipata jazaan ala tarki almanhiyat, itakuwa ni malipo kwa kuwa alijizuia kutekeleza yale aliyokatazwa na Allah, anaambiwa pepo hiyo. Wal ukhra, ya pili, ala fi'li ta'at, atapewa hiyo kwa sababu alitekeleza nini? Maamrisho. Mungu atujalie tu miongoni mwa wale wakielekezwa kwenye kheri wanatekeleza, na wakielekezwa kwenye shari wanajitenga nayo mbali. Naam.
إن المحيط الصغير الذي تعيش فيه سيكتسب منك هذا الخلق الحسن والاحتساب.
Al-khuluq. Naam. Ndugu zangu Waislamu, na hii hapa ndio tutaishia leo. Tukimaliza hii ili tupeane nafasi ya maswali. Tujitahidi sana Waislamu, kama nilivyosema jana, Sheikh anatuhimiza anasema, innal muhita as-saghira alladhi ta'ishu fihi sayaktasibu minka hadha al-khuluq al-hasan. Jitahidi na wewe miongoni mwa hao, eneo unaloishi, uwani unapoishi, watoto wako, mke wako, mfanyakazi wako, afiidike na tabia yako, asome kwako, awe kiigizo. Leo unamkuta Muislamu ana uwezo wa kumtumikisha mfanyakazi ambaye sio Muislamu zaidi ya miaka 3 mpaka 5 mpaka 6. Huyu hajasema hata siku moja kuomba ingie ndani ya dini. Hajaomba yeye aingie ndani ya dini, na mnamtumikisha miaka 3 5, wala hatujawaambia mkawatolee mawaidha, la, maana sio kazi yenu. Lakini kwa nini haombi aingie kwenye dini? Hajaziona sababu pale uani za kufanya nini, za kumvutia. Nadhani ulizeni kaka zangu wawaambie babu zetu walivyokuwa. Wafanyakazi wenyewe ndio walikuwa wanaomba nizae kwenye dini, na mzee anafikia anamuoea na anampa mke, wakati mwingine anamkatia na shamba, kwa sababu walikuwa na tabia ya Uislamu. Sisi leo uani inakuwa vigumu, na ndio ile anasema Sheikh, alladhi taishu fihi sayaktasibu mink. Kumbuka unakoishi watu wanasoma kwako. Leo inafikia mpaka mtu anasema haji gani huyo, wakati mwingine shekhe gani huyo, nanuja no Muislamu, kwa sababu ya tabia mbovu. Na hasa hapa wanaanguka sana dada zetu, wake zetu, mama zetu. Unamkuta mtumishi akikosha, akivunja sahani au gilasi au chupa la chai, matokeo yanakuwaje? Anamkata kwenye mshahara, wakati kila kitu kina uhai wake. Al-imani bilqadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, kila kitu kina uhai wake. Imevunjika gilasi, ndo wakati wake umefika, lakini kwa sababu tauhidi ndogo anajisahau, au umenimalizia vyombo, anamkata mshahara. Na wakati mwingine amri inatoka kwa baba wa nyumba, huyu hawezi kuingia kwenye dini. Wakati mwingine tumekuwa sisi ndio sababu, ndio vizingiti.
vya hawa ndugu zetu kutoingia katika Uislamu. Tujitahidi tufanye hivyo, tabia zetu njema kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu waliingia dini wengi kutokana na tabia ya mtume, kama gisi waliingia babu zetu ndani ya nchi huko mwanzo kutokana na tabia njema iliyokuja na Waomani waliokuja na biashara yao hapa. Na tumshukuru Mungu kila siku ya maneno nayasema, wallahi tumshukuru Allah kuona Mwenyezi Mungu aliwapumbaza wale ndugu zetu waliokuja miaka hiyo na Uislamu, hawakutaka kuufunza Uislamu. Laiti kama wangeufunza kwenye miaka ile, tungekuwa madhehebu gani? Maibadhi. Kwa sababu walikuja na Uislamu wanaotoa ni Omani, na Omani toka zamani ni maibadhi, lakini Mungu akaulinda, hawakuufunza. Wakajikuta tabia yao njema imewafanya babu zetu wanaingia kwenye dini. Matokeo wanakuja wale wa mwanzo katika masheikh waliokuja kutangaza Uislamu ndani ya nchi hii, wakiwemo kina Sheikh Hamis na kina Sheikh Adumu, wametoka katika daula tu Tauhid Masaudia kule, wanakuja kuwasomesha hao waliokuja kutokea kwa masheikh zetu wakina Sheikh Yusuf Mahmud, Mungu amrehemu, na wengine, wanawasomesha tauhidi sahihi. Ndio maana Uislamu wa Burundi ukapata tauhidi iliyokuwa sawa. Leo baadhi ya masheikh wa leo waliosoma kwenye masheikh wa tauhid ndani ya nchi ndio wamekuwa sababu ya kwenda kuleta watu wa bid'a ili waje wazagaze na waharibu tauhidi iliyokuwa humu. Mwenyezi Mungu atulindie dini yetu. Tuwe makini sana hicho kitu ndugu zangu Waislamu. Tauhidi kabla ya kila kitu. Kwa hiyo tujitahidi insha Allah wale waliokuwa karibu na sisi waweze kunufaika na tabia yetu. Naam.
لأنهم سيشعرون به ويعايشونه واقع حيا أمامهم، مما يجعل له أثرا عميقا في أنفسهم.
Naam. Bila shaka, kwa sababu wale wanaoishi nao watakuigia kwa kuwa wanaishi na wewe, watakuona na vile vile watachukua kwako kila unachokuwa umefanya. Kwa hiyo athari zote wanachukua ni kwako. Jitahidi sana uweze kuacha athari zilizokuwa njema, kwa sababu unachokifanya na hasa watoto zako. Wale wazazi ambao mna tabia, unakutana baba amelala alfajiri, azana inatoka, alafu yeye hatoki mkitanda kwenda alfajiri msikitini, yeye ndo anasukuma sauti kule mchumba cha watoto, we Juma, we Omari, nendeni msikitini. Mtoto anaenda kusali, wewe umebaki unalala. Wakati mwingine ukija kutafutwa mchana, pengine umepumzika, anakuja baba mdogo au baba mkubwa, na mtoto anajua umelala, kisha anamuuliza labda mama pale uani, kaka yuko wapi? Bwana mkubwa yuko wapi? Mke wako ndo anajibu hayuko, na mtoto anajua yuko ndani. Maana yake unamfunza mtoto, kumbe uongo ni halali. Kesho si ajabu na yeye atakuwa hata baba alikuwa anasema hivi, na yeye atamwambia mke wake hivyo hivyo. Kwa hiyo tujue kwamba tunayoyafanya wanaiga kwetu. Tujitahidi, na mbele ya Allah tutaulizwa bila shaka. Tuache athari iliyokuwa njema. Naam.
وأقصد هنا أهلك وزوجتك
Ndio hawa wanasema Sheikh, kama nimesema watu wa karibu, aksudu huna, ninakusudia wa kwanza ahli, watu wako wa nyumbani, wa zaujatak, na mkeo. Wako wanawake ambao leo sawa na mashtaka tuko nayo, wanaishi ndani ya ndoa sio kwa kupenda ndoa, hasha lillah, lakini ni kwa kuwa anatazama umri penye umefikia, labda nikiachika leo huu bwana kwa tabia zake nikatoka, pengine kumpata mwingine ni vigumu. Na kuna mwingine anavumilia kwa hoja kwamba acha ni leo wanangu. Wapo, lakini wako wengi katika wanamume wanatembea zilizokuwa kinyume. Na vile vile wako kina mama wengine, subhanallah, ni mabarizuli. Unahangaika, unawatafutia, unatafuta, kumbe yuko anakutazama. Unamlea yeye, unalea na wadogo zake, unalea na ndugu zake yeye, pengine hata ndugu zako wewe unawanyima. Kumbe kila akilea watoto wako wale uliozaa, kila haupo wakikua, anapandikiza chuki. Baba yenu anipendagi, amuone leo mwanamke mwingine. Baba yenu ananitesaga, kama leo nyinyi mnaona mimi nimekazania hapa, nijua nakupendeni, nikiondoka mtateseka. Unakutana wakati mwingine na vitoto vinakuwa na akili hiyo
يا ماما
kwamba baba ni adui Allah, ni Tarzan kwa mama. Matokeo kinampenda mama zaidi ya baba. Kesho kikienda Ulaya kikinyaka, kila kituma hela kinatuma kwa mama. Vitoto kama hivi viko. Mwenyezi Mungu aviongoze. Na ndio maana mtume wetu Muhammad akasema, au waladin salih yad'u lahu.
يدعو
Ukimpata hata mmoja mwema atakayekuombea dua, wallahi mlinde. Leo unakutana unakuwa umeteseka, umemlea mke wako na watoto na nini, Eti umekuwa anakuja nakwambia mimi na wewe sasa tuachane, kwa sababu labda kaona amekuwa na uwezo, au katika vijana wako mliozaa pengine wamekuwa na uwezo wa kuweza kumhudumia, anakuwa na mutakabi. Wakati mwingine mwanamume ndo analinda nyumba yake namna anayavumilia, lakini wanawake kama hao pia wapo. Kwa hiyo ukiona wakwako yuko sawa, ihmad rabbak. Wallahi, ukiona wakwako yuko vizuri, mshukuru Mola wako. Hakuna mwalimu wa mwanamke, hakuna. Na ukikosea kuoa, ndugu yangu, utafeli, utaisha.
Unaharibu maisha yako
Na ndio maana Mtume wetu Muhammad bi abi wa ummi akasema, fadhfar bidhati din taribat yadak.
tarabati yada
Unapochagua mwanamke, chagua yule mwenye msimamo wa nini? Wa dini, ili mikono yako ipate baraka. Acheni kuruka na vyeupe, acheni kutafuta wenye mali, maana mali huwa kuna wakati zinakuisha. Acheni kutafuta wazuri, maana uzuri na wenyewe una mwisho. Acheni kutafuta wenye vyeo, wenye familia yenye majina, maana vyeo huwa vinabadilika. Lakini tafuta ule mwenye dini. Mara nyingi mwenye dini huwa dini inaongezeka na ucha Mungu unaongezeka. Ukimpata huyo, ndio hata ukija umeemea renga renga hazina tomato wala kitunguu, atakwambia mume wangu ndio riziki yetu ametuandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimkosa huyo, ukija umeleta renga renga, wakati mwingine atakwambia nasikia haya, na hasa kwa wale wanaopanga uani, kila siku mimi ndio usome na renga renga, kapike na wewe uani, kwa sababu hana cha ucha Mungu ndani ya nafsi. Mungu atulindie familia zetu na atuongoze familia zetu. Naam.
وغيرهم ممن تحتك بهم احتكاكا مباشرا ومستمرا كمحيط العمل مثله
Wa mustamirra. Naam, na kama tumesema mke na watoto wa auladaka wa ghairu na wengine, wa man tahtaka bihim, na wale ambao unawamiliki wewe, akiwemo mfanyakazi wako, akiwemo wale unatumikisha kazini. Inawezekana labda kuna mwingine anakutegemea, ni shemeji yako unamlea uani. Hao wote ujue mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utaulizwa. Kwa hiyo waigie kwako tabia iliyokuwa njema. Sawa unamlea moja kwa moja au unaishi nao moja kwa moja, au wakati mwingine mko pamoja, jitahidi uyatende aliyokuwa mazuri. Fatakuna bidhalika da'auta amaliyan ila alhuda, hapo utajikuta na wewe unaitangaza dini kuwenzako kwa matendo, sio kwa maneno. Naam, falaka ajruhu wa ajru man amila bihi ila yaum alqiyamati biidhnillah.
وأجر من عمل به يوم القيامة.
Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Kisha unapata ujira wa kuwafunza hivyo kimatendo na ujira wa kila idadi ya mwenye atakuigia mpaka siku ya kiyama. Yani hata umeshakufa, thawabu zinafanya nini? Zinakufuata. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao na atufishe pindi ambapo atakapokuwa ameturidhia, na atujalie sote, atupe mwisho uliokuwa mwema insha Allah. Wewe unaanza.
Ya haraka haraka.
Naam, naam.
Swali la kwanza ni kuhusu pete. Kuna baadhi ya watu wale pete bage na wale wa Maria ambaye shaoa anavaa pete kwenye hivi vidole hapa vipi?
Kuhusu? Naam. Alliance wanaita. Naam. Hukumu ya kuvaa pete kwa Muislamu inajuzu kama utaivaa kwa malengo ya mapambo. Tena kwa mwanaume iwe ni ya argent. Dhahabu ni haramu. Dhahabu kwa mwanamume ni haramu, iwe pete, iwe saa, iwe jino, iwe sheni, ndo ashaddu hurma. Ikiwa ni cheni kwa mwanaume ndo haramu zaidi, la yajuzu. Lakini iwe ni fedha, naita argent, umujumbu mukirundi, ile nyeupe inajuzu. Sharti ya pili, isiwi umeivaa kwa kujifananisha na Mayahudi na makafiri, kama yeye aliyouliza. Kuna watu wakioana wanavikana pete, wanaita alliance, kana kwa kitu kamezunguruka hivi. Hata kakiwa ni ka argent, kwa mwanaume Muislamu haijuzu, kwa sababu Mtume alituambia man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, ukijifananisha na watu utakuwa nao siku ya Kiyama.
Fahuwa minhum.
Kwa hiyo bule wanavaa wanaita alliance, sio katika dini yetu, vile ni vya kwao kule, waachieni na vyao. Sawa jamani. Ama kama utavaa ya aina yoyote kimuundo kwa malengo ya mapambo, ikiwa ni ya argent inajuzu. Tatu, isiwe umeivaa kwa malengo mengine yoyote ya kishirikina. Maana wako wengine unamkuta na vipete vingapi amevaa hapa, sijui ana mapepo yalimwamrisha. Haram, la yajuzu, hata kama zikiwa ni za argent, kwa sababu haukuzivaa kwa malengo ya mapambo, umezivaa kwa sababu ya itikadi nyingine potofu ambayo dini haikubali. Ama kwa wanawake ruhusa, kwa wanawake akivaa ya dhahabu ni bora zaidi, Hadithi iko wazi, hadithi Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam adh-dhahaba faja'ala fi yaminihi wa akhadha al-harira faja'ala fi yasarihi thumma qala innahuma haramun ala dhukuri ummati hillun liinathihim, kwamba mtume wetu Muhammad sallama alichukua dhahabu akaishika na mkono wa kulia, akachukua na hariri aina fulani ya kitambaa dibaji, akashika na mkono wa kushoto, akasema hivi viwili ni haramu kwa wanamume katika Waislamu, lakini ni halali kwa wanawake wa Kiislamu. Kwa hiyo dhahabu kwa mwanaume ni haramu isipokuwa kwa dharura. Isipokuwa kwa nini? Kwa dharura. Kwa sababu tuko na kaida inasema ad-daruratu tubihu al-mahdhurat.
Tubihu mahdhurat
Wakati wa dharura iliyokuwa imekatazwa inajuzu. Kuna mtu anaweza kufanya ajali meno yote yakatoka, inawezekana ikaonekana labda yenyewe anamuweka emo waganga. Sasa hapo yanahitaji labda singa za kuyaziwia na kuyaweka sawa, pengine kutokana na damu yake, kama waganga watathibitisha zile waya ziwe zimetengenezwa katika dhahabu, kwa muda huo itajuzu. Ama kuziba pengo kwa dhahabu la yajuzu. Au mwanamume kuvaa jino la dhahabu kama ilivyokuwa miaka hiyo, kila mwenye kwenda hija anajulikana ni haji kwa kuwa ametia jino la dhahabu, na wakija watu kumtolea salamu wanaanika meno yote ili lionekane.
Haji.
La yajuzu, la yajuzu. Naam,
Sasa Sheikh, samahani kidogo hapa kwa yule ambaye mganga anamwambia kama ile meno jua kumsaidia, mganga ndio amesema jua kutia dhahabu, atatoa sadaka.
bila shaka, bila shaka hapo lazima atasogea kwa wale ambao wanajua kiwango kutokana na kipimo kitakachokuwa kiko kwa wakati huyo, thamani ya dhahabu, alafu atamfanyia hesabu. Naam,
Swali la pili Sheikh, kuna wale almushaddiduna wale wengi sana.
wapo. Wa anta minhum, na wewe uko miongoni mwao wale wenye mikazo kwenye dini. Naam, uliza,
Mungu atustiri na atulinde.
isal.
Asikia baadhi ya mashehe nakwambia kama kusoma masomo ya kizungu ni haramu.
Naam,
Hiyo kauli ni haramu hiyo Sheikh, vipi?
afu ya halali ni ya wapi?
Ndio mmoja tu kauli anasema tu ni haramu kusoma masomo ya kizungu ya dini.
Tayib, afu ya anahalalisha ya wapi sasa? Yako wapi sasa ya dini?
Ya dini ndio ile dini tuko ndani hiyo.
Yako wapi sasa?
Sasa sijue.
Sio mnamuuliza kabla sijajibu. Akishasema ya kizungu ni haramu, alafu anasema ya dini ni haramu, unamuuliza ya dini yako wapi?
Ndio sasa tunasali tunainama tuna nini?
Ya akhi, sikizeni niwaambie tena ili swali, msimuulize mwingine, mniulize mimi tu. Msende kumuuliza mwingine yote, niulizeni mimi peke yangu. Elimu yoyote inayonufaisha, elimu yoyote inayonufaisha, ili neno kunufaisha, nenda kasome na inajuzu. Elimu yoyote inayonufaisha kasome, inajuzu. Dalil, man salaka tariqan yaltamisu fihi madha, hapo ndo nataka mimi.
Yaltabisu fi ilman
Kwa wale wanafunzi wetu wanaelewa ilman, maarifa au nakira? Nakira, wa nakira tufidu al-umum. Mtume anasema atakayefuata njia ya kutafuta nini? Elimu. Hii elimu en français imekuja ni nom commun, sio nom propre. Na tuko na kaida anasema ikija nom commun maana yake ina generaliser. Nimeeleweka eh? Kabla kusema hivi mwanaume, hakuna mtu atakuuliza gani, maana yake ni kila mwanaume. Kwa hiyo elimu yoyote utakayoitafuta ambayo inanufaisha, maana ziko elimu zingine zinadhuru. Kama mtu kwenda kujifunza kuroga ni elimu pia haramu, haijuzu. Mtu kujifunza kuua, mtu kujifunza kuiba, si wako wenye wanafunzana namna ya kuchomoa pesa kwenye magari, ni elimu pia haramu. Si wako wenye wanafunza wenzao kuchota essence kwenye gari za watu, haramu. Lakini kila elimu inayonufaisha inajuzu, na hasa elimu ya kizungu kwenye zama hizi ambazo tumo inahitajika sana. Kwa nini? Haiwezekani watu wote wakasoma dini, la yumkin kusema watu wote tukasome dini, havitokuwaga mpaka kiyama. Walaula nafara min kulli firqatin taifatun liyatafaqahu fi din, sio Mungu alisema laiti kila kundi pakitoka hemo watu.
min kulli firqatin ta'ifatun
Akafasiri basi akasema almuradu bi taif walau kana rajulan wahid, hata akiwa mtu akitoka, liyatafaqahu fi din, waende wakasome dini, waliyundhiru qaumahum idha rajau ilaihim, kisha ukishasoma ukapata elimu Waje wawaonye ndugu zao huku pindi wanaporejea, la'allahum yahdharun, pengine wale wakapata kujitahadhari.
Yahdharun.
Dini haijasema tutoke sote kama wanavyosema jamaa tablighi. Maana watablighi wakiingia msikitini wanataka na imamu na kamati, asibaki mtu, twendeni.
Wafunge msikiti.
Na kama hujatoka nao wanaona bado haujaona imani. Dini haijasema hivyo. Hata kwenye hija waendagi wote. Kwa hiyo kwenye elimu ya dini haiwezekani wasome watu wote, wengine wakasome kizungu. Ikiwezekana watu wakasome tarami, kunenga kwa uslubu, kama ni kwa manati, kama ni kwa jiwe, kajifunze, ni elimu. Kuna wakati Uislamu unaweza kuhitaji elimu. Sawa jamani? Hii mnayoita elimu ya kizungu, hakuna elimu ya kizungu na elimu ya dini, vyote ndani ya Qur'ani vimo. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kila kitu kimo. Ni kwa sababu Waislamu ndio hivyo, tuko wazembe. Wenzetu walikitumia, leo wamefika mbali, wamefika kwenye mwezi. Sisi bado tuko tunabishana yenyewe, hayana kichwa wala miguu. Kwa hiyo akikwambia kwamba ya kizungu ni haram, kasome ya dini, muulize ya dini yako wapi? Soma somo yetu tunayo, tunayajua sote. Na hiki ni kilio ambacho mashehe tunacho kila siku tunalia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi. Kwa sababu kuna kitu Burundi hatujafikia. Hatuna manhaji moja kwenye masomo ya ibtidai Burundi nzima. Masomo mnaita primaire. Hatuna programu moja. Ukitembelea masomo ya primaire Burundi, kila mwalimu ana vyake vyake wenyewe anasomesha, anajua yeye. Nenda 17 hapo wana vya kwao, nenda Bwiza wana vya kwao, ukienda Rumonge wana vya kwao, ukienda hakuna masomo yanakuwa hivyo. Lazima tuwe na programu hii. Na vile vile ifikie wakati thanawi, sekondari, tuombe dua ifikie wakati tuwe na programu hii. Kama ilivyokuwa ndugu zetu Uganda. Uganda wana zaidi ya miaka 15. Leo wanafikia mpaka mtihani wa sekondari Uganda nzima unatolewa ni mtihani huyu mmoja. Alafu unakuja unaharamisha vya kuharamisha. Vijana wakasome masomo ya kizungu tunawahitaji pia.
Sheikh, kwenye elimu hapo hapo Sheikh.
Na hilo ndio la mwisho.
Ya mwisho. We ni kadhi, kiongozi wa mashekhe Burundi.
Na
Umesoma elimu ya nini ya daktari ya kunini operation ya kuzalisha. Sasa we shehe unazalisha vipi hukumu yako we kama shekhe?
ni mfano umetoa, lakini mimi sijasoma, maana unanitunga kidole.
Ni mfano. Leta mfano, sijui sasa mimi mbele yangu.
Na wewe ni kadhi, alafu imetokea umesoma masomo ya kizungu ya kiganga, umeenda kuzalisha. Ndio anauliza vipi hukumu? Kwa sababu anaelewa kwamba kwenye dini haijuzu kwenda kuwagusa watu ambao hauko maharim, kama nimemuelewa vizuri. Kwa hiyo wakati itakuwa inajuzu kwa sababu hakuna hao wa kuzalisha wanawake. Sawa na ile kaida ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Pindi watapatikanika hao waginekologe wanawake wenye kuzalisha wanawake, sio tu kwa kadhi, hata kwa wale ambao sio Waislamu lakini wa kiume, itakuwa pia haijuzu kuwazalisha wanawake, ili wanawake ndio wazalisha wanawake wenzao, lakini kwa muda hawajapatikana wa kutosha, ndio maana linachukuliwa kama dharura na linatekelezwa hivyo. Wallahu a'lam.
She, unatuambia nini na unaweza kuambia nini mashehe na viongozi kuhusu wale wanaenda kuomba misaada mu watu wa bida au mashia?
Allahu musta'an. Pana kwanza hiyo. Pana kwanza huko. Mashehe na viongozi tuwaonye nini kuhusu wale ambao wanaenda kuomba misaada kwa watu wa bida na watu mashia? Kwanza waache hiyo tabia. Waache hiyo tabia kwa sababu Waarabu wanasema alfulus tughayyiru nufus. Tabia ya pesa huwa inageuza nafsi. Wanaweza kwenda kuombaomba kesho wakajikuta na wao wamekuwa kama wao kwa sababu ya kile ambacho wanapewa. Kwa hiyo waache hiyo tabia, sio vizuri. Isipokuwa katika ule mlango tuliosema jana, nadhani ulikuwa hapo kwenye mlango ule wa uhusiano, kama wale wachajituma kuja kutujengea kitu fulani, hakuna matatizo. Lakini sisi kusimama kuwafuata, kuwabembeleza, la yajuzu. Naam.
Naam, mimi swala langu narudi kwenye pete. Mimi naivaa pete kwa kuiga Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa pete mkono wa kuume, na mimi naivaa kwa niaba hiyo.
Naam. Naam.
Ninaingia kwenye sunna
Sunna. Naam. Mimi ninaivaa pete mkono wa kuume kwa kumwigia Mtume alivaa mkono wa kuume. Je, inakuwa ni sunna? Sio sunna. Mtume wetu Muhammad sallallahu alivaa pete kwenye mkono wa kiume ya argent, lakini hakuivaa kwa sababu ya mapambo.
sallallahu alaihi wasallam.
Hapana. Alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu ni nabiyul ummi. Alikuwa hajui kusoma wala hajui kuandika. Na hii sifa kwa mtume, ni heshima. Ama kwa wengine wote waliobakia kutojua kusoma na kuandika kwenye zama za leo Ni aibu, ni mankaba. Kwa hiyo mtume walimtengenezea pete. Ile pete makusudio ilikuwa ni kama kashe. Hapa juu akaandika Muhammadu Rasulullah hapa juu kwenye pete. Kwa hiyo ilikuwa wakimwandikia barua zozote akitaka kuandika, alikuwa na watu wake wanaoandika. Miongoni mwa hao alikuwa Muawiya bin Abi Sufyan, alikuwa ni sekretari pia wa mtume. Kwa hiyo mtume anataja, wenyewe wanaandika. Kama anataka kuituma sehemu fulani barua, ili ijulikane ni ya Muhammad, lazima iwe na nini?
Pete.
Na kashe. Naam. Kwa hiyo anachukua ile pete yake anatia kwenye wino, anafinya pale kwenye karatasi. Ndio ilikuwa makusudio ya ile pete ya mtume, haikuwa kwa mapambo. Kwa hiyo wewe ukaivaa mkono wa kulia kwa lengo la mapambo, haujapatia kule kwenye lengo. Lakini hatujasema ni haram, tumesema inajuzu kama ni ya arsha, ila usitii kwamba ni sunna. Kuna mtu anaweza akasema, Sheikh, sasa kila alichofanya mtume ni sunna. Hapana. Usiweki kwenye akili yako kwamba kila tendo aliyotenda mtume ni suna. Hapana.
Sadaqta kabisa.
Kuna baadhi ya vitu mtume alivifanya na sio suna na havimo katika dini. Na hii ni darsa lingine ambalo linahitaji watu waelimishwe. Lakini ili usiende kutafakari sana, kuna vitu mtume alivifanya kutokana na zama zake. Kutokana na zama zake yeye mtume alitumia mswaki wa mti. Haijawa suna kwamba ni mswaki wa mti. Suna ni mswaki wowote ule. Zama zile ulikuwa ni wa nini?
Wa mti.
Alitumia mtume kwenye safari zake, anapanda nini? Rolls Royce. Alikuwa anapanda nini?
Ngamia.
Ngamia au punda.
Punda.
Usilete akili zako mbovu kasema kupanda ngamia ni suna au punda. Hapana. Suna ni kipandwa. Sio kama naeleweka eh? Lakini kwenye zama zile kipandwa ilikuwa ni ngamia na nini? Na ndio maana mahujaji wazipandi mkwenda. Wanapanda ndege, wanapanda gari, kwa sababu kipandwa kiko hivi. Hatujui baada ya miaka 100 watu tumeshakufa, vipando vitakavyokuaga duniani hatujui. Inawezekana vikawa vingine. Mtume wetu Muhammadin alikuwa anatembea na fimbo kama gisi Musa alitembea na fimbo.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kutembea na fimbo sio suna. Mtaomba ili lieleweke. Kutembea na bakora, fimbo sio suna. Na ingekuwa suna, mashehe wakubwa wote wangetembea nayo. Haiwezi kuwa suna na elimu ikapata hao mnaoona wanatembea na magongo barabarani, ikapoteza maulama waliotangulia, wakati mtume alisema al-ulama warathatul anbiya.
Ndio.
Lakini kwa nini mtume alitembea na fimbo?
Naam.
Na kwa nini Musa alitembea na fimbo? Kwa sababu mtume kwenye uhai wake alichunga kondoo, akazoea, na kila mtu mwenyewe aliragira, kila mtu alichunga. Panda hata hapo juu utawaona hakosagi fimbo. Lakini fimbo ni sunna wakati uko na hutubu kwenye mimbar. Kutoa hutuba umetumia fimbo ni sunna. Ndio maana usione ajabu kaingia misikiti mikubwa ukakuta kwenye mimbari kule kuna gongo linakuwa limewekwa pale, ili hata akija khatibu mkuhutubu afanye nini? Ashike kwa kutumia sunna, sio kutembea nalo barabarani kama walivyokuwa wengine. Kuna watu unaweza kukutana nao hata 10 mchana kweupe unakatiza, wote wako na magongo. Sio sunna. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilalia kwenye godoro, kama tutaita hivyo, la sufi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sufi haijawa kwamba ni sunna kulalia sufi. Maana wako wengine ulimwengu wa leo wanakuambia la Dodoma mimi silalii, nafuata sunna. Na mwingine anaenda mbali, mimi nitalalia tafari la udongo. Jamani, sio sunna. Kwa hiyo sio kila alichofanya mtume ni sunna. Kama gisi sio kila alichozungumza mtume ni wahi. Maana kuna mtu anayechukua aya wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun, mtu anajua ni kila alicho Kuna mengine alikuwa anatania na maswahaba zake.
Yuha.
Kuna mengine alikuwa anaongea kule chumbani na wake zake, kule chumbani kule. Pale kitandani kuna maongezi mengi, wenye wake ndio wanaelewa.
Naam.
Usio ukaseme ni wahi. Nimeeleweka eh?
Imeeleweka.
Na dalili alikuwa mtume wetu Muhammad. Dalili alikuwa wakati fulani mtume anawakataza maswahaba baadhi ya matendo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anawakataza, akiwakataza wakati fulani wanamuuliza, ya Rasulullah, awahyun hadha au min indik? Wao wenyewe wanamuuliza, aya ambayo unatuambia ni wahi kutoka kwa Mungu au ni fikra zako? Anamwambia hadha min indi, anamwambia ni fikra zangu. Na wanamwambia in kana min indik Fakad akhtat wa sahih hadha. Kama ni fikra zako umekosea mzee, na ukweli na sahihi hili, na mtume anakubali. Kama ilivyokuwa kisa wakati mtume amehamia Madina, hichi kisa kinajulikana. Aliwakuta maanswar wakulima katika wenyeji wa Madina, walikuwa na tabia fulani, wanapopanda tende wanachukua mbegu ya mtende dume na mtende dike, wanazibebanisha katika kupanda katika udongo. Kwa hiyo ikawa matokeo zikiota zinakuwa nyingi. Mtume alipofika kila kitu anatumia ni dalili. Mtume akawakemea akawakataza, acheni hivyo bwana. Maswahaba wakawa wameacha, wakawa kila mmoja anapanda ngambo yake. Matokeo kwenye miaka miwili inayokuja mavuno yakawa madogo. Wakamrejelea mzee, eba yale ulituambia kule ukatukataza, ni wahi au ni fikra zako? Kwa fikra zangu. Ulikosea mzee, acha turudi. Wakarudi. Vile vile hata wakati fulani aliwasalisha maswahaba siku moja moja miongoni mwa sala za mchana. Riwaya moja anasema ni dhuhuri, nyingine anasema alasiri. Alipofika kwenye rakaa ya pili, mtume akakaa tahiyatu na wenyewe tahiyatu, wakaona mzee amekawia, matokeo akatoa salamu, sala imekwisha. Kisha akageuka kama kawaida yake, yuko anafanya istighfar. Maswahaba wote wanatizamana, mmoja akajitolea akamuuliza swali mtume, ya Rasulullah, akusirati salatu am nasitu? Akusirati salat am nasita? Mtume, sala imepunguzwa, yani umepata wahi wakati unatusalisha imepunguzwa ni rakaa mbili au umesahau? Mtume akajibu akasema, lam tuksaru salat wama nasitu, sijapata wahi, sala haijapunguzwa wala sikusahau. Kakataa yote. Yule sahaba akamwambia bal nasita. Unaona alivyokuwa na akili maswahaba na adabu. Akamwambia hapana mzee, umesahau. Juu kama hujapata wahi umesahau. Mtume akauliza, kaif aje nimesahau aje? Akamwambia Rasulullah, salaita bina rakatain, umetusalisha raka hizi mbili. Mtume akauliza hakan, kweli? Ndio na wengine wakasema kweli tumesali mbili. Akazungumza maneno ya hikma mtume akasema, innama ana basharu mithlukum, mimi ni binadamu kama nyinyi, ansa kama tansauna, huwa ninasahau kama gisi na nyinyi mnasahau. Fa idha nasitu, mkiona nimesahau, fadhakiruni, nikumbusheni. Akafika anasimama, akamwambia simameni, wakasimama, akageukia kibla bila kukimsala, akakabila, akasalisha rakaa ngapi?
Mbili.
Mbili za kuongezeka pale, kisha mwisho akaleta sijda tusahau. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kamsawisha mtume kwenye sala ili umma ustafidi darsa la kuleta sijda nini? Tusahau. Sawa jamani? Kwa hiyo sio kila alichozungumza mtume ni wahi na sio kila alichokitenda ni nini? Ni sunna. Na hilo ni darsa pana ambalo linahitaji mashehe waje wawafunze watu, maana tukibakia humo ni mengi, ni mengi, tunaweza tukalala hapo.
Naam.
Kwa hiyo yako yale ambayo yako katika sunna min afalihi ambayo yamegusiwa na yeye mwenyewe mtume na masahaba walielewa, na yako yale ambayo hayamo katika nini? Katika sunna. Kwa kumalizia, nyote mnaelewa kwamba msikiti wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo mlipokaa ndani ya msikiti wa mtume palikuwa hakuna carpet, lakini ilikuwa ni mchanga, ilikuwa ni changarao. Hasa vijana, msiji mkapanike mkasema kwamba sunna ni nini? Mchanga msikiti. Kwenye zama zile ilikuwa ndio hivyo, wala haijawa suna kwamba ni hivi. Si ajabu miaka inakuja huko mbele, wengine wanaweza kaleta mengine sawa na maendeleo ya dunia yanavyokwenda kasi. Kwa hiyo kikubwa nini? Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tufate tu mwenendo wa nani? Wa mtume, ndio bora na ndio tutafaulu inshallah. La mwisho
Naam, katika sijda sahwi, katika kwenda na kurudi kuna tasbihati kule chini.
ni ile ile subhana rabbiyal ala, usilete vingine.
Naam.
Naam,
Alafu lingine lito la mwisho, wakati Mtume Nuh, nisamehe, wakati Mtume Nuh aliadhibika akaomba dua wale waliomuasi wahilikike, ili amepatia makakosea kama kiongozi.
naam, naam. Yani mimi ndio ni hukumu? Hapana, hiyo nafasi sina. Hiyo nafasi ya kuhukumu kapatia ukakosea sio mimi. Sio mimi. Siwezi kumhukumu nabii wa Allah. Hapana. Naam, la yumkin.
Sehemu moja nilikuwa naulizia kuhusu alamati yaum alqiyama, kwamba.
Naam, moja mbio. Muda umekwisha. Darsa lizito sana. Ni darsa kubwa na niko na kitabu na ndio nilicho Ukihitaji nitafute wakati wote nitakupa usome alafu rejeshe. Ndio kitabu ambacho nilichoandika wakati ninamaliza Madina, Ashratu Saati al-Kubra was-Sughra, alama za kiyama kubwa kubwa na ndogo ndogo. Na kitabu hicho alhamdulillah ninacho, nilikuja nacho. Kwa hiyo wakati wote ukihitaji chukua ukasome ukapige kopi, utazipata faida zilizokuwa nyingi. Ndio ilikuwa ni risala yangu ambayo nilimaliza, ni kubwa zaidi.
Swali moja.
Naam.
Swali moja. Kwa miongoni mwa alama za kiyama tumesikia khuruj al-Mahdi, kisha nuzul Isa.
Naam. Naam. Naam.
Sasa Mahdi atakuja kufanya nini na atatokea wapi?
Asante sana. Kwa ufupi, maana muda umekwisha, lakini mwenye kutaka faida arejee kwa hicho. Na hivyo vitabu viko vingi sana. Ashratu Saa, ukiingia hata msimu yako kaandika hivyo Ashratu Saa, alama za kiyama, viko vingi, utachagua. Unachoona ameandika sana. Kwa hiyo katika alama za kiyama kubwa kubwa ni kuja kwa Mahdi na vile vile kuteremka Isa ibn Maryam. Kwa hiyo kijana anauliza Mahdi atakuja kufanya nini? Ndio swali lake. Mahdi atakuja kuwarudisha Waislamu wote watakaokuwa zama hizo wawe chini ya kiongozi mmoja ambaye ni yeye, kama walivyokuwa zama za Mtume na Abubakar na Umar na Ali. Hivyo ndio makusudio, kwa sababu huyu mpasuko unauona tunao leo duniani hautosimama mpaka huyo wakati. Na haya aliyaashiria Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo sio nafasi yake hapa, alipoonyesha kwamba Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ni mlango, nyuma yake kuna fitna, na huyu mlango utavunjwa, na kuvunjwa kwa Umar ni kuuawa. Akishauawa fitna itaingia Muislamu, watajigawa makundi, watachukiana, kila watu watakuwa na makundi makundi yao, na hawatorudiaga tena kuwa kitu kimoja mpaka aje Mahdi. Na huyo ndo atakuwa imamu ambaye atakuwa akisema watu wanafanya nini, wanatii. Na Isa atakapokuja kuteremka atakuwa anasali nyuma ya Mahdi, kwa sababu Mahdi ni katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Isa na yeye atakuwa ni mmoja katika maamuma wake. Yeye atakuja na misio ambayo inajulikana kuja kumuua Masihu Dajjal na kuvunja nini haya mamisalaba na kuua manguruwe akisaidizana na Waislamu. Ni mengi ambayo sio nafasi yake kwa leo, lakini makusudio ni kuja kuturudisha Waislamu watakaokuwa zama hizo chini ya uongozi huyu mmoja, kwa sababu leo tulivyokuwa nadhani unayaona. Leo kiongozi wa Saudia ambaye ni mufti anaweza kusema, wengine wakakataa. Mufti wa Tanzania anaweza kusema si Eid yetu ni leo, Burundi tukasema a sisi ni kesho. Burundi anaweza kuamua ni hivi, Saudi ikawa hivi. Nadhani watu na migawanyiko iliyokuwa mingi. Huyo akija sote tutatii huyo huyo mtu mmoja, na hayo aliashiria mtume wetu Muhammad so, wala sio huyo Mahdi wanayomtaja Mashia, maana kuna watu wanaweza akili zao hizo, sio ule wa Mashia wanamjua wao waliosema kwamba alipotea katika Sirdabi kule Iraq, huyo ni wakwao wanamjua wenyewe, lakini tunayemsubiri sisi na yeye atakuwa ni Mkureshi katika ukoo wa mtume wetu Muhammad sallam.
Kidogo kwa kina mama huko.
Naam,
Anasema swali la kwanza, anasema namna gani ndio itakayojulisha kama mwanamke ni mcha Mungu?
naam. Dada anauliza anasema, dalili ya kuonesha kama mwanamke ni mcha Mungu ni ipi? Dalili ya kwanza ni wale wanaishi naye karibu.
Mwanaume ni mcha Mungu, mwanaume.
Mwanaume sio mwanamke.
Mwanaume ni mcha Mungu.
Mtume wetu Muhammad sallam ametuhusia wa baba, anasema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni kijana kutaka posa ambaye msimamo wake wa dini uko sawa na tabia yake iko sawa, ana adabu, ana heshima, huyo ndo mpeni mke. Kwa hiyo kipi kitamjulisha kama mwanamume ni mcha Mungu? Msimamo wake wa dini, anasali sala tano, ni mkweli katika yale anazungumza, anapotoa ahadi anaitekeleza, akiaminiwa afanye khiana, sawa. Na mara nyingi wanaishi naye nyumbani wanakuwa wanamjua zaidi, na ndio maana ni kuuliza sifamii. Naam,
Swali la pili anasema kuhusu mwanamke kumkufuru mume wake ni namna gani doc example?
naam,
Yaani natamani kuelewa vizuri hapo.
naam, ndio ile tumesema neema ambazo mume anakufanyia. Mfano, kuna dada ambaye unakutana ameolewa, anapokuwa anagombana na mume wake anambia, na wewe sijui nikuchaguagaje. Kwanza mimi na wewe tulikuwa tuendani. Hatoki, lakini hizi lugha zinakuwa mimi na wewe tulikuwa tuendani. Wewe unadhani uko bogari wewe. Kwani ukiniacha mimi nitakosa kunioa? Hii ni kukufuru hii neema. Na vile vile hata kile anachokuwa ameomba, mume wangu nahitaji labda uninunulie nguo, ninunulie hivi. Mwanamume akimpa, lakini hakumpa kile kiwango alichoomba. Mimi ndo unaninyima tu kwa sababu tabia zako uko mgumu. Na pengine maskini ya Mungu huna. Kwa hiyo kumkufuru katika hizo njia, kutoridhika naye na kutoridhika na yale ambayo anayomtendea. Na mara nyingi sana ni ile tumesema, unapokuwa umemtendea wema, kuna wakati anashukuru na anasema mume wangu asante na Mungu akuzidishie, lakini ukimuuzi mara moja anasahau yale Yote wako wanawake ambao waliokuwa hivyo. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'a wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullihi ajilihi wa ajil ma alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udhu bika min sharri kullihi ajilihi wa ajil ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka al-jannata al-firdaus al-a'la wa na'udhu bika minan nar ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi a'marina wa amalina wa amwalina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina ya rabbal alamin, waj'alna mubarakina aynama kunna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimi salat.